Huduma ya Kitaifa ya Polisi ya Kenya imekaribisha nyumbani kikosi cha kwanza cha maafisa wa polisi waliotumwa Haiti baada ya kukamilisha misheni ya amani iliyodumu kwa miezi 18. Maafisa hao waliohusiana na juhudi za kuimarisha usalama, kulinda raia na kusaidia uendeshaji wa polisi wa Haiti katika kipindi cha changamoto nyingi za kijamii na kisiasa. Utekelezaji wao uliangazia kulinda amani na kuhakikisha usalama wa wananchi katika maeneo yenye migogoro.
I'm very happy to be with my family and friends, especially into my country after that long time with a tiresome job where you only think on how to survive.
Shukrani tu natoa kwa Wakenya kwa maana waliweka imani kwetu. Tumerudi tukiwa salama na tumerudi tukiwa na nguvu na ujuzi.
Wakati wa sherehe ya ukaribisho nyumbani, viongozi wa NPS na wawakilishi wa serikali walipongeza maafisa hao kwa nidhamu, ufanisi na uaminifu waliouonyesha.
For many years, the Haitians had never had a chance to do exams, national examination. Young children had never had a chance to do national examinations. Because of the order you gave and you restored order, they were able to do national examinations last year.
You have acquired great experience. That experience is going to assist us a lot, and Madam Monica Juma has mentioned that this is not the last mission. Ama namna gani? Hii ni ya kwanza, alafu zingine zinafuata.
Waziri wa usalama ambaye ni Kipchumba Murkomen alisisitiza mchango mkubwa wa maafisa hao na kusema kuwa uzoefu walioupata katika Haiti utaimarisha operesheni za polisi Kenya na kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa sheria hapa nyumbani. Afisa mkuu wa NPS ambaye ni Eliud Lagat aliongeza kuwa serikali itaendelea kuwasaidia maafisa hao kurejea kwenye maisha ya kawaida na majukumu yao ya kila siku bila msukosuko. Alieleza kwamba mafunzo na uzoefu walioupata katika operesheni za kimataifa ni hazina muhimu kwa uboreshaji wa huduma za polisi nchini. Aidha, jitihada za kijamii na kiuchumi zitaendelea ili kuhakikisha maafisa hao wanarejea katika hali nzuri ya kisaikolojia na kijamii. Programu za msaada wa kifamilia na mafunzo ya kijamii zimetengenezwa ili kuunga mkono maafisa waliotimiza jukumu hili la kimataifa, huku wakihakikisha kuwa wanashirikiana na jamii zao kwa ufanisi. Maafisa waliorejea nyumbani pia walisisitiza umuhimu wa mshikamano na mshikamano wa kitaifa katika kufanikisha mashughuli ya amani. Walisema kuwa kumaliza misheni hiyo ni fahari kubwa na changamoto pia, huku wakitoa pongezi kwa viongozi wa NPS ambao ni National Police Service na serikali kwa msaada wa kipekee waliopata. Kikosi hiki kinatarajiwa kuendelea kuunga mkono operesheni za kitaifa na kimataifa zinazolenga amani na usalama. E bwana, hii ni Maskanda Mbunga. Na si Maskanda Mbunga tu, ni Maskanda Mbunga Zezo, ukiwa na presenter Maridadi Gaga Dave Kamanda Kamanda Yoso. Usicheze mbali na wewe kama ni mgeni katika YouTube channel yetu ya Sons of Shanzu TV, subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu tunapozi-upload.